Bana, ndio habari ya town kuhusiana na sakata la Feisal Salum kuomba fedha kwa Tanzania wamchangie ili akapate kufungua kesi au jalada la kesi kwenye mahakama ya michezo barani Afrika kwa maana ya CAS. Bana, sasa kwenye suala hili ni kwamba Tanzania anaona kama imekwisha kushindikana, TFF ameshindwa kumsaidia na ameona ni bora akasonga mbele zaidi, na njia ambayo ameona itumie ni kuomba msaada kwa Tanzania wamchangie akafungua jalada huko mbele ya safari. Sasa kumekuwa na maoni mbalimbali. Moja kati ya watu ambao wametokea kumuunga mkono Feisal Salum ni pamoja na Skanda, anaitwa Biko Skanda. Huyu ni mchambuzi wa soka, lakini vile vile mtaalamu wa masuala ya masoko kwenye soka na uchumi vile vile. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana unaoonyesha namna gani ambavyo Feitoto yupo sawa kwa mtizamo wake yeye, licha ya kuonekana kutoeleweka kwa baadhi ya watu, lakini yeye anaona bana Feitoto yupo sawa, atambaye CAS Yanga wampe chake anachokitaka, ama yeye mwenyewe apate kitu ambacho anakitaka. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram Skanda ameandika, ni kusomea ujumbe wake kabla sija kutaka nawe uweze kutoa maoni yako. Ni kwamba ameandika football economy Feitoto, ukitaka ubaya dai haki yako. Leo na sadiki yule aliyefuta viatu na kubusu miguu ya Feisal, leo kasimama mbele na kumuita mhujumu. Leo wamesahau yale magoli ya mwana ukome. Hapa nadhani anazungumzia ujumbe ambao aliandika Haji Manara, ambaye amewahi kuwa msemaji wa Young Africans, lakini vile vile Simba, akimuita Feisal ni mhujumu uchumi. Sasa anasema ni muda wa Watanzania kujifunza namna ya kupata haki, ni muda ya wapenda soka kutengeneza baadhi ya wachezaji wazawa. Hakuna namna zaidi ya kuchanga ili milioni 60 tu ni sawa na buku kwa watu 60,000. Kule CAS alipoambiwa aende leo akaamua kuianza safari, lakini wale waliomwambia wanamuita mhujumu. Watanzania ni wapenda haki, tumchangie. Wanasema anahujumu nchi. Vipi yule anayetamani kuua kipaji cha mchezaji wa timu ya taifa? Tumchangie Feisal aende CAS akalete heshima kwa wazawa. Hakuna namna, sababu hakuheshimiwa na hakutendewa haki. Sema kwamba Biko Skanda anaendelea kwa kusema kwamba anatoa wito kwa wachezaji na mashabiki wa soka Tanzania kuchangia huu ukombozi ambao utaweka viwango vya heshima na haki. Mara baada ya Biko Skanda kuandika ujumbe huo, bana wa Tanzania kadha wa kadha na mashabiki wa soka wameweza kutoa maoni, na nianze kwa huyu jamaa anaitwa Katumbu_collection, anasema nimeshatoa 5,000. Lakini mwingine anaitwa Much anasema mahindi yani maana yake anakatwa alafu analiwa, si ndivyo? Sijui anamaanisha nini huyu jamaa. Mwingine anaitwa Kiki_19 anasema maisha yako faster sana. The same prayer aliyeimbwa kuwa star mkubwa miezi 8 iliyopita, leo anaomba mchango. Mlisema yule anayemsimamia anajuana na kina Drogba. Si waombe, msimamizi wa Drogba anataka michango, yule dada ni mpigaji. Sasa hapa Skanda akaamua kumjibu na kusema kwamba anawaomba Watanzania, hata timu yenu ilikuwa inawaomba Watanzania. Lakini mwingine anaitwa Bupambi JR anasema Feisal ni mahindi kila siku kukosa wenzio tu, kumbe hata wewe kila siku kukosa wenzio tu, kumbe hata wewe unakosea. Huko mbele ametumia maneno makali, sitaki kwenda huko, acha niishie tu hapo bwana.
Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameandika kuhusiana na sakata hili la Feisal Salum bana kuwachangisha wabongo ili waweze kumsaidia aweze kupata milioni zaidi ya 50 zitakazomwezesha kwenda kufungua jalada pale CAS. Sasa mtazamaji, Young Africans wenyewe msimamo wao bado ni ule ule kwamba kijana kama anataka vipi arejee kambini, wazungumze, wajenge namna gani wanafikia mwafaka, kama anavunja mkataba, kama kuna timu inamtaka, kama anaendelea kuchezea Young Africans, yote watajenga kwa pamoja. Mwisho wa siku ni kwamba yapi maoni yako ambayo wewe unaona kwenye hili sakata la Feisal Salum kutaka kusonga mbele zaidi, njia ambayo ameitumia wewe unaonaje? Ni juzi hapo kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Shukrani sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu.